Uwezo wa mwamuzi aliyechezesha mchezo wa jana kutafsiri sheria 17 za mpira, unadhani lipi ambalo wanalo waamuzi wa hapa la kujifunza kupitia game ya jana?
Wanayo mengi tu ya kujifunza. Sawa. Hawa waamuzi wetu hapa ndio maana hata huko hawateuliwi kwa sababu wana utumbo mwingi. Wanachezesha kimahaba sana kuliko uhalisia wa mpira. Kwa kujifunza hata sheria zote za mpira wanapindisha pindisha tu hivi. Uhuni mwingi kifupi.
Uhuni umekuwa mwingi.
Mwingi sana uhuni.
Hivi linapokuja swala la huyu yupo klabu bingwa, huyu yupo shirikisho, ama aidha wote wapo katika michuano ya aina moja, klabu bingwa ama shirikisho, linakuja swala la uzalendo, kusapotiana kama taifa kwa sababu wote ni wawakilishi, au huu Simba na Yanga unabaki pale pale?
Sasa hili najibu mimi kama mimi.
Wewe ndio maana nimekuuliza.
Mimi napendelea kwamba utaifa. Utaifa kwanza. Kusapotiana kiutaifa inafaa sana. Lakini kiusimbana wangu unatakiwa ubaki hapa kwenye ligi yetu tu, sio kule. Japokuwa kuna mishabiki, mimi naita mishabiki ya ajabu. Kazi yake kumwomba mwenzie mabaya tu, mabaya tu. Yaani asipate hata kidogo uzuri. Kwake mwiko. Kwa mishabiki kama hiyo ipo. Kwa mimi kama mimi natanguliza utaifa. Mimi kama mimi.
Bana, yeye anatanguliza utaifa. Kwako wewe imekaa vipi? Mnarejea sasa nyumbani, mmeamua Young Africans muende Zanzibar, lakini Simba Sports wao wameamua wasalie hapa hapa Dar es Salaam.
Alivyosema Kibu ni sahihi. Cha kwanza ni utaifa. Hilo jambo la kwanza. Ndio maana mimi siku zote nasema inapofikia swala kama hili, mimi jana nilikuwa upande wa Simba hata kama wamenidhalilisha. Wampigiwa pasi nyingi nikaona aibu, lakini hata kama sijawakule nipo ndani naangalia mpira, aibu ilinikuta. Sababu watoto wangu walikuwa wanashangilia, sababu wao ni washabiki wa Yanga. Mimi aibu ilinikuta. Kwa sababu kuishangilia Simba mimi wanapocheza mashindano ya kimataifa ni sahihi, kwa sababu wamepewa bendera ya nchi. Ina maana pale nacheza nchi, sababu Simba wamechukua bendera ya nchi. Lazima naishangilie Simba. Hata wakija wale wa nani Libya hapa, nitawashangilia Simba hata kama watacheza mpira wa ovyo, lakini mimi nitawashangilia Simba kwa sababu ya bendera ya nchi. Ni uzalendo kwanza. Ndio maana mimi siku zote nawaambia Watanzania wote ni wananchi, kwa sababu ninapozungumzia Watanzania nazungumzia wananchi. Hawa wavae jezi rangi ya kijani, njano, nyeusi na bluu. Huo ndio uzalendo. Hata inapokuja swala la Yanga wanacheza kimataifa, hata mshabiki wa Simba vaa jezi ya timu ya taifa kwa ajili ya uzalendo, kwa sababu ile inayocheza ni nchi, wananchi. Ina maana sisi wote ni wananchi. Haya mambo ya Simba mengine yameibuka ibuka tu, lakini mimi ninachokiomba Watanzania wote, Yanga ikicheza, hata kama Simba ikitolewa, watu wote tuishangilie Yanga, tuvae jezi za kijani. Hata Yanga kama tatolewa, watu wote tuvae jezi za nini? Za njano, tukaisupport Simba kwa ajili ya uzalendo ya nchi yetu. Mimi nawasupport Simba kwa mechi za kimataifa, za ndani si wasapoti, lakini kimataifa na wasapoti kwa ajili ya bendera yangu ya nchi ya Tanzania, na nitaendelea kwa support kama watacheza vizuri, hata kama watatolewa, kwa sababu mpira ulioonyesha jana ni mpira wa kilofa, mpira uchezi ile. Mpira cheza mpira mzuri, hata sisi tufurahi, kwa sababu mpira ni burudani, lakini muda wote, kwa sababu mpira wa jana mtu anaumwa sukari, mtu anaumwa pressure, hauwezi kuangalia, kwa sababu pressure ina tabia kupanda, sukari ina tabia kupanda, unaweza kuanguka ukafa. Sasa wajirekebishe, wacheze mpira mzuri ili watu wenye pressure, wenye sukari waangalie mpira kwa utulivu kama wanavyocheza wenzao Yanga. Sababu Yanga wanapocheza unakunywa soda haingii puani. Lakini jana mpira wa jana ukiangalia soda ile inaweza kuingia puani kwa sababu unaruka muda wote wa kukosa goli, mara zinagonga nguzo, ile ni hatari kwa asirika wagonjwa kama hivyo. Sasa Simba wasilete mtafaruko katika nchi hii. Tunapoangalia mpira tunakuwa na pressure muda wote, mara mpira umegonga kwenye nguzo, mara Mabululu kapiga pembeni posti, Kamara na daka, zile ni hatari, mtatumiza sisi wengine wagonjwa. Hujui kama mimi naumwa nini. Sasa jana mimi naangalia Simba maji pembeni nashushia, kwa sababu ni jambo la hatari, kwa sababu ile timu inayocheza ni ya Tanzania. Ikifungwa atasema Watanzania wamefungwa, wasemi Simba, Watanzania wamefungwa. Sasa Simba kwanza, mimi viongozi wa Simba nawaomba wajirekebishe, wasajili timu mzuri, wasilete ujanja ujanja. Sababu nikisema wajitahidi, wachezaji watajitahidi nini wakati uwezo wao ni mdogo? Wale viongozi wa Mwidi Ishodogo, ile kikosi chote wapangue, kwa sababu wewe Kucheza klabu bingwa kwa akili yako ndogo, eti unanitegemea Mashaka akafunge goli. Angalia kapewa mpira, anachanganya miguu, alafu mpira wenyewe kapigia kula na kupigia kona. Huyo ndio forward ambaye anategemea kuiondoa Al Ahli Tripoli. Sasa viongozi wa Simba wajitafakari, ile timu dirisha dogo wavunje. Mimi Mangungu namkubali, ila kuna watu wanamyumbisha. Mangungu ni kiongozi bora wa mpira katika huu ukanda wa Afrika Mashariki. Yule Mangungu abaki, lakini wale wengine wasiojua mpira waondoke, wamwachie Mangungu huru, kwa sababu hii timu ya Simba hakuna mshabiki wa Simba mwenye akili timamu ameangalia jana mpira akafurahi. Sababu mtu anapiga mpira 80%, wewe una 20%. Yaani wewe bado ni mtoto mdogo, hakuna unachokifanya. Sasa Simba dirisha dogo, wavunje ile timu yote, waandae pesa, na kama wana pesa, si wana kibanda pale wanaouza uza skrimu, waende benki wakachukue hela, wasajili wachezaji kuliko hii timu waliokuwa nayo. Hii Simba ninavyoiona iendi kokote.
Tutunze muda. Kibu, tumalize, lipi ambalo unalo la kuambia juma hili pia litakuwa lina game za kimataifa?
Unajua kwanza kabisa kwa haraka haraka kwamba sisi timu yetu iko vizuri, inapoelekea pazuri na hakivunjwi kitu chochote.
Twende kwa haraka haraka sababu muda unatupa mkono.
Sawa bwana. Ila maboresho kidogo yatakuwepo. Kuvunja chochote kiwezekani. Tunaongoza tuna goli 7.6, alafu tuvunje ili tukute haraka. Hiyo kitu haiwezekani. Sisi tuko vizuri, tutamaliza ligi vizuri Mungu akipenda. Sawa bwana. Kwa hiyo
Jumatatu leo tarehe ni 16 mwezi wa 9 mwaka ni 2024, Kahawa Gerezani Club, eneo ambalo asubuhi yetu imeanzia hapa. Tunaendelea kukujuza kulingana na maeneo tofauti tofauti ambayo tutatembelea kwa siku ya hii leo. Kubwa tu endelea kusalia nasi, na kama bado hauja subscribe basi fanya hivyo kupitia Wisport TV, lakini Instagram hakikisha unatufollow kupitia Wisport_TV, TikTok pia hivyo hivyo pia ukitufollow kule utakuwa umetisha sana. Asubuhi hapa niseme tu tushukuru kwa wote ambao walikuwepo hapa Kahawa Gerezani Club, na wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Saluti kwako kuwa nasi sako kwa bako. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu.